Kama ni mara yako ya kwanza kunicheki, shika unifuatilie, una like, una share na pia una subscribe ili tukio lolote likitokea na kuwa kwanza kulishika lilivyo. Sasa unapozungumzia wasanii wakongwe sana kutokea pande za Tanzania ambao walikuwa wanafanya Bongo Flava inashika kwenye top 5, huwezi kosa kumtaja Hussein Machozi. Huyu ni msanii ambaye anatokea pande za Tanzania na aliweza kuchukua ukimya kwa muda mrefu sana. Hii ni baada ya kuweza kutoka Tanzania na kuweza kwenda all the way from South Africa na kuwa na familia yake huko. Right, sasa huyu jamaa aliweza kuchukua ukimya mrefu sana, lakini leo hii ameweza kuibua story mpya. Hii ni baada ya kuweza kumpost mwanadada fulani hapa, namzungumzia Zari the Boss Lady kutokea South Africa ambaye sasa hivi ni ex kwa Diamond Platnumz, lakini watu wameweza kuongea sana kwa kile ambacho Hussein Machozi amekifanya. Watu wameweza kukiuliza vitu vingi sana, mbona akafanya hivi na yeye kuna mke wake, asingemposti mpenzi wa kwake na ishia hivyo kabisa, lakini watu wameweza kuja na kujiachia kivilivyo sana. Sasa caption ambayo ameweza kuiachia nataka nikusomee, alafu utakuwa unaniambia kwako ikoje. Unajua kitu kama hiki si kirahisi kuichukulia hizi hivyo. Sasa nataka nisomee ambacho Hussein Machozi ameweza kukiandika ambacho kimefanya mafans wa kwake na pia watu wake wa karibu akaweza kumuongea sana. Wa kwanza alikuwa official Jay-Z, huyu jamaa tukia pande za Tanzania ameweza kuandika, wewe muda ushapita, unataka kurudi mjini kwa style hii na kuweza kuachia emoji za furaha. Yaani namueleza kwamba muda wako wa muziki umeisha kabisa, kwa hiyo wacha kujaribu kuongelea, wacha kujaribu kurudi kwenye game. Naye Hussein Machozi aliweza kumjibu na kumwambia kuwa kupost picha ndio kutanirudisha, kwani ni wimbo hii au? Unajua anajaribu kumjibu kwamba anachokifanya ndicho kitaweza kumrudisha. So kama umependezwa na ambacho amekifanya, acha comment yako na pia unifuatilie kama KAKAJONLINE. Yep.